Subscribe Mwananchi Digital.
Jeshi la polisi mkoani Arusha,linawashikilia watu wawili waliokuwa wanapanga njama za kwenda kuwinda wanyamapori katika hifadhi ya taifa ya Serengeti wakiwa na bunduki aina ya AK47 na risasi 12. Kamanda wa polisi mkoani Arusha, Jonathan Shanya, amesema watuhumiwa hao wamekamatwa Mei 10 katika kitongoji cha Olasho, kijiji cha Engare Sambu, tarafa ya Loliondo, wilaya ya Ngorongoro.
Sababu baadhi ya wahalifu inaonekana kwamba wanadhani kwamba jeshi la polisi tumeji isolate au tunaogopa corona, kwa hiyo tumelala majumbani, tuko majumbani. La hasha! Katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, majira yoyote, jeshi la polisi litakuwa kazini masaa 24. Na ili kuhakikisha hivyo, katika misako hiyo ambayo tunaendelea nayo kila siku, tumeweza kupata mafanikio kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 7 kamili huko katika kitongoji cha Olosho, jiji na kata ya Enguserosambo, tarafa ya Loliondo na wilaya ya Ngorongoro, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi kanda ya Ziwa dhidi ya askari machachari wazalendo na wenye weledi ya hali ya juu kiliendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini juu ya taarifa hiyo, na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 tulifanya msako mkali katika kijiji hicho kuwatafuta wahalifu hao pamoja na bunduki hizo. Katika msako huo wahalifu wawili walikamatwa wakiwa na silaha moja aina ya AK47 na risasi zake 12 ndani ya magazini, ambao majina yao tunahifadhi kwa ajili ya uchunguzi, na bado tunaendelea kuwatafuta wahalifu wawili waliokimbia nchi jirani. Jeshi la polisi linawataka wahalifu hao kujisalimisha mara moja katika kituo chochote cha polisi, kwani wasipofanya hivyo tutalazimika kutumia nguvu kubwa kuwatafuta ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu, na waomba waendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuwafichua wale wote wenye nia ovu ili kumaliza uhalifu katika mkoa wetu. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha.
Subscribe Mwananchi Digital.